Katika kuhakikisha kwamba klabu ya Simba wanaenda kufanya vizuri kwenye mchezo wao wa klabu bingwa barani Afrika ambao wataenda kucheza dhidi ya klabu ya Al Hilal kutoka nchini Misri. Tayari kikosi cha klabu ya Simba kipo Zanzibar kwa ajili ya maandalizi, na maandalizi hayo ni kocha Benchika ambaye ameweza kuomba kwamba kikosi chake kiweze kusafiri kuelekea Zanzibar kwa ajili ya kuweza kufanya mazoezi, na mazoezi yao lengo kubwa la kocha Benchika ni kupata utulivu wa kikosi chake kwa wachezaji wake ambao anawafundisha wa klabu ya Simba, kwa sababu pia akiwa Zanzibar kikosi hicho kitaweza kufanya mazoezi mnamo majira ya usiku tofauti na Dar es Salaam. Benchika anaamini kwamba kufanya mazoezi Zanzibar kutampa utulivu kwa sababu wachezaji wengi kule watakuwa wawazi familia zao, tofauti na wakiwa Dar es Salaam ambako kuna kosa utulivu kidogo. Kwa hiyo Benchika ameamua kukipeleka kikosi chake Zanzibar kwa ajili ya lengo hiyo. Sasa taarifa njema ni kwamba kocha Benchika ameamua kumjumlisha mchezaji Aubin Kramo kwenye kikosi hicho ambacho kipo Zanzibar kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa robo finali wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya klabu ya Al Hilal. Kwa nini kocha Benchika ameamua kumjumlisha mchezaji huyu ambaye kutoka nchini Ivory Coast? Kocha Benchika ameweza kuzungumza kwamba Aubin Kramo ni miongoni mwa wachezaji ambao ni wazoefu ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara ambao wamecheza sana mashindano ya klabu bingwa barani Afrika pamoja na shindano la shirikisho. Tunajua kiwango ambacho mchezaji huyu msimu uliopita aliweza kuonyesha akiwa na ASEC Mimosas ambayo ilisababisha akaingia hadi kwenye kikosi bora cha msimu cha CAF. Ni miongoni kwa wachezaji ambao wanakipiga kwenye ligi kuu ya Tanzania bara ambao kwa msimu uliopita ambao walikuwa na profile kubwa, basi ni mchezaji Aubin Kramo ndio miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na high top performance, na hakuna mchezaji ambaye ana uwezo wa kumfikia kwa mujibu wa CAF viwango ambavyo walivyovitoa, kwa sababu ni mchezaji pekee ambaye aliweza kuingia kwenye first 11 ya CAF ambayo aliweza kuitangaza. Sasa Aubin Kramo ameweza kujumuisha kwenye kikosi hicho ambacho kipo Zanzibar. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba kwa sababu tunajua kwenye usajili wake ambao upo, amesajiliwa kwenye wachezaji ambao wanaruhusiwa kuitumia kikosi cha klabu ya Simba kwenye mashindano ya kimataifa, na aliondolewa kwenye kikosi cha kutumikia Simba kwenye ligi ya ndani ni kutokana na majeraha ambayo yanamsumbua mchezaji huyu ambaye alikuwa nayo, lakini kwa hivi sasa mchezaji huyo tayari yupo fiti na kamili gado kwa ajili ya kuitumikia klabu ya Simba, na Simba hawajataka kuwa na haraka sana ya kumtumia mchezaji huyu kwenye mashindano ya ndani kwa sababu wanahitaji apone 100%, na lakini kwenye mashindano ya kimataifa tayari Aubin Kramo anaweza akatumika, na ndio maana kocha Benchika ameamua kwenda naye Zanzibar. Na tukiangalia kuna picha ambazo zinaendelea hata wakiwa kwenye Mo Simba Arena kwenye mazoezi ambayo wanayafanya yupo, na tayari mchezaji huyo tulimuona akiwa kwenye picha pamoja na wenzake wakati wakipanda boti kuelekea Zanzibar, na hata kwenye mazoezi ambayo yamefanyika Zanzibar tayari Aubin Kramo ni miongoni mwa wachezaji ambaye anafanya mazoezi pamoja na wenzake. Kwa ni kitu ambacho kinazidi kuleta matumaini zaidi ndani ya kikosi cha klabu ya Simba pamoja na kumpa matumaini kocha wao Benchika kwamba kwa hivi sasa anakuwa na kikosi kipana ndani ya kikosi chake, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo vinamtesa Benchika ni upande wa wafungaji, kwa sababu kikosi chake kinategemea sana asilimia kubwa wachezaji kuweza kufunga magoli ni viungo ambao tunamzungumzia Clatous Chota Chama pamoja na Saido Ntibazonkiza kutoka nchini Burundi. Kwa hiyo kurejea kwa Aubin Kramo ndani ya kikosi chake kutakuwa ni nafuu kwake kwamba atakuwa na uwanda mpana, kwa sababu kikosi chake kimekosa mawinga, na mechi dhidi ya Al Hilal anajua ukweli kwamba lazima kuwe na wachezaji ambao ni mawinga ambao wataweza kumsaidia. Akina Luis Jose Miquissone wameshindwa kuweza kumshawishi kwa hivi karibuni kuwa kama mchezaji tegemeo, japo Watanzania wengi waliamini kwamba Luis Jose Luis Miquissone angekuwa miongoni mwa wachezaji tegemeo ndani ya kikosi cha Simba, lakini la hasha, imekuwa tofauti. Kwa hiyo anaamini kurejea kwa Aubin Kramo ndani ya kikosi chake atakuwa na mchango mkubwa ndani ya kikosi hicho ili kuweza kuungana akina Onana ambao kwa hivi sasa tunaona performance ya Onana ameshaanza kurejea ndani ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo kikubwa, mfuatiliaji wa Home of Sport TZ, endelea kutufuatilia The Home of Sport TZ kama sehemu pekee ambayo inakupa habari za kimichezo hapa nchini Tanzania. Endelea kuifuatilia Home of Sport pekee na usisahau kusubscribe channel yetu ambayo tunapatikana kama Home of Sport TZ kupitia ukurasa wetu wa Instagram ambao tunapatikana kama Home of Sport TZ na ukurasa wetu wa YouTube ambao tunapatikana kama Home of Sport TZ. Asante kwa kuendelea kuifuatilia Home of Sport TZ kama chanzo namba moja cha kukupa habari za kimichezo hapa nchini Tanzania. Usisahau Pia kuweka notification on, kwa sababu ukiweka notification on utakuwa wa kwanza kuweza kupata habari zetu za kimichezo punde tu tunapokuwa tumezichapisha katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Asante kwa kuifuatilia Home of Sport.